Higher or lower, whatever the hell happens, this climate change, it's the greatest con job ever perpetrated on the world, in my opinion. Climate change, no matter what happens, you're involved in that. No more global warming.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa siku ya tatu sasa, William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za kimataifa kule ughaibuni United States of America, hasa kule New York ambako alienda kuhudhuria ule mkutano wa United Nations General Assembly. Na wakati William Samoei Ruto anaendelea na hizi mikutano zake kule, pia rais wa Marekani Donald Trump pia na yeye ameenda kule kwenye ule mkutano, na cha kustajabisha watazamaji wangu, bado William Samoei Ruto hajaonekana kumsalimia Donald Trump, licha na kuwa Donald Trump amekutana na viongozi wengine kutoka hapa barani Afrika na dunia mzima. Wamekuwa wakizungumza wakisalimiana, lakini ni kama Donald Trump amemkwepa kabisa William Samoei Ruto. Hatujui ni nini ambacho kinaendelea kule Marekani ambapo bado Donald Trump hajakutana na William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto ni mmoja ya viongozi ambao watazamaji wangu wamekuwa hawaelewani sana na Donald Trump, hasa kwa msimamo wa William Samoei Ruto kuhusiana na vile vita ambavyo vinaendelea kule Haiti, ambapo alituma maofisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya waende kule nchini Haiti kusaidia nchi ya Haiti kuleta amani na utulivu. Kuna changamoto kadhaa ambazo watazamaji wangu William Samoei Ruto amekumbana nazo wakati alikuwa kule Marekani. Huku huu mkutano ukikaribia kukamilika, watazamaji wangu, William Samoei Ruto atakuwa anarudi hapa nchini Kenya, lakini akirudi ni mambo gani ambayo watazamaji wangu ameyazungumzia kule kwenye ule mkutano wa UNGA? Amezungumzia nini kuhusiana na uongozi mzuri? Ni nini ambacho anataka kifanyike hapa barani Afrika? Kabla ziendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe wetu uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kitu cha kwanza wakati William Samoei Ruto alifika kule Marekani, kuna jambo ambalo Wakenya wamekuja kugundua, kwa sababu William Samoei Ruto wakati alifika kule alionekana kutembea tu kule mitaani freely, kinyume na vile ambavyo amekuwa akifanya hapa nchini Kenya. Yaani William Samoei Ruto alionekana tu kama mtu wa kawaida akitembea kule bila hata usalama mwingi, bila hata maofisa wengi wa kumlinda, kinyume na vile ambavyo imekuwa ikifanyika hapa nchini Kenya. Yaani William Samoei Ruto ni kama yuko salama zaidi kule Marekani kuliko kule jijini Nairobi CBD. Unajua watazamaji wangu, William Samoei Ruto hawezi akatembea na miguu pale jijini Nairobi CBD. Sio yeye peke yake, hata wale maministers wake, hata wale wabunge wa UDA ni wachache sana ambao wanaweza kutembea pale jijini Nairobi CBD wakisalimia wananchi, ama kutembea tu hata kama hawafanyi shughuli za kisiasa ama za maendeleo, kutembelea tu pale jijini Nairobi, kinyume na vile ambavyo ameenda kule Marekani ambako alionekana tu akitembea kule kwa streets za New York. Kuna ujumbe fulani watazamaji wangu ambao umechapishwa na Citizen TV kwenye ukurasa wao wa kijamii wa X kuhusiana na hii safari ya William Samoei Ruto ya kule Marekani ambako alionekana tu akitembea kule mitaani bila hofu, kinyume na vile ambavyo amekuwa akifanya hapa nchini Kenya. President Ruto recently traveled to the United Nations General Assembly in New York and has been walking along the streets with just a few members of his team, save for his prominence. One would even mistaken him for just a well of Wall Street's elite performer going to broker a fresh deal across the streets. Back home, he cannot afford to set foot in the Nairobi CBD on foot, nor can his delegation. So watazamaji wangu, unaona maswali yanaibuka kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto anaweza kutembea kule New York kwenye streets za New York bila hofu, lakini hapa nchini Kenya yeye hawezi akafanya hivyo kwenye mtaa wowote, iwe ni Mombasa, iwe ni Nairobi. Yani yeye ni kama hapa nchini Kenya mwenyewe anahisi hayupo salama, na kule nchi za nje ndio yuko salama zaidi. Na unajua ni kwa nini watazamaji wangu? Kwa sababu yeye sio rais wa Marekani, yeye haongozi kule Marekani, yeye ni wa hapa nchini Kenya, na kwa hivyo sisi ndio tunajua vile ambavyo tunahisi kuhusiana na uongozi wake. Anajua tu akiingia pale jijini Nairobi CBD, Wakenya wengi huenda wakajitokeza wakamheko, wakaongea vibaya na wakataka kujua Ni mambo gani ambayo anaendelea kuwapangia tunapoelekea pale mwaka wa 2027? William Samoei Ruto amekuwa akikumbana na changamoto hapa nchini Kenya na pia kule nje. Hapa nchini Kenya unaona vile ambavyo yeye akifanya mikutano zake mingi ni kama anazifanya kule kwenye ikulu ya rais jijini Nairobi. Pale ground haendi sana, anajua ground mambo ni mabaya, anajua ground huenda akakuwa heckled akafukuzwa. Na sasa unaona pia kule kimataifa, rais kama Donald Trump, rais ambaye anaheshimiwa sana hapa duniani, rais ambaye ako na nguvu, bado hajakutana na William Samoei Ruto. Wengi walidhani ya kwamba William Samoei Ruto pengine ataenda kumsalimia Donald Trump, lakini yeye Donald Trump hata hashughuliki. Sio William Samoei Ruto peke yake. Donald Trump yeye ni kama ana shughuli kabisa na hawa marais kutoka hapa barani Afrika, na ni kwa sababu ya msimamo wao kuhusiana na United Nations, vile ambavyo wamekuwa wakifanya biashara na mataifa mengine ya ughaibuni. Watazamaji, nataka niwapatie fursa kidogo uweze kusikia William Samoei Ruto akihojiwa wakati alifika kule Marekani, akizungumzia kuhusiana na vile ambavyo maofisa wa polisi wako kule nchini Haiti. Na ni wakati wa William Samoei Ruto alikuwa kwenye huu mkutano wa UNGA, aliweza kusema kwamba kuna afisa moja wa polisi kutoka hapa nchini Kenya ambaye aliaga dunia kule nchini Haiti wakati walikuwa wanakabiliana na wale waasi ambao wanaongozwa na Jimmy Barbecue. Kabla sijakuwekea hii video, mtazamaji wangu, nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Have insisted that the reform of the UN is no longer about if, but it is when, and that when is now. Because unless and until we reform the UN, it will continue to remain undemocratic, unrepresentative, and not fit for purpose. And it is the reason why, as we come to this UN at the 80th, we must also be very careful about what the future looks like and how the UN has, we have to reform the UN Security Council. Africa and our 1.4 billion people must have voice, must be represented. We must reform the international financial architecture so that it represents more, it becomes more representative. We have greater voice, we have greater say, we have greater representation so that we can deal with the challenges of the world in a manner that respects.
Na mtazamaji wangu, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule New York, ambako ndio ule mkutano wa United Nations General Assembly unaendelea kufanyika. Na kuna jambo fulani ambalo nilikuwa nimelizungumzia hapo awali kuhusiana na Donald Trump. Msimamo wake ni upi kuhusiana na huu mkutano wa United Nations? Donald Trump, watazamaji wangu, ameonekana kutofautiana na baadhi ya mambo ambayo yanapangwa na ule mkutano, hasa kuhusiana na mambo ya climate change, mambo ambayo yamekuwa yakisapotiwa na William Samoei Ruto. Sasa yeye Donald Trump amesema ya kwamba hayo ni mambo ambayo hayafai, hayo ni mambo ya kukon na yeye hawezi akasupport jambo kama hilo. So unaona yale mambo ambayo yamekuwa yakisapotiwa na viongozi wengi kutoka hapa barani Afrika akiwemo William Samoei Ruto kule kwenye United Nations General Assembly, Donald Trump yeye amekuja kuyapinga. Na unajua kama kuna kiongozi ambaye anakuanga wazi, kiongozi ambaye haogopi kusema jambo ni Donald Trump. Yeye haogopi kiongozi yoyote, anasema ukweli vile mambo yalivyo. So unaona mtazamaji wangu vile ambavyo William Samoei Ruto anazidi kung'ang'ania kusukuma mambo fulani ya kimataifa, unaona kiongozi kama Donald Trump yeye yuko kinyume na mipango ya viongozi kama William Samoei Ruto. Mtazamaji, nakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kwa kijumla. Unaweza kusema vipi kuhusiana na huu mkutano wa UNGA ambao unafanyika kule na vile ambavyo William Samoei Ruto ameweza kupokelewa, vile ambavyo William Samoei Ruto ameweza kuzungumza, ako na mipango gani, uongozi wake uko vipi kule Marekani? Je, unaona William Samoei Ruto ni kiongozi ambaye ako na sifa nzuri katika ule mkutano ama ni kiongozi ambaye bado ako na dosari katika uongozi wake hapa nchini Kenya? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha. Msiende mbali watazamaji wangu, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.